Amen. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa nafasi hii. Naomba Mungu utawale, unitumie kwa neno lako, maana mimi ni chombo. Nimepinga kila mipango ya shetani wakati wa neno, katika jina la Yesu baada kushindwa. Usingizi, udhaifu na unyonge kwa watu wako wakati wa neno, Baba ondoa. Baba, kila lililo kinyume kwa ajili ya neno lako na ikemee roho katika jina la Yesu baada kushindwa. Nitumie Mungu, maana mimi ni chombo kwa ajili ya neno lako, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu kwa neno la leo kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Tutasoma mstari wa 2 na wa 3, na kutoka hapo tutaanza tena mstari wa 8 kuendelea. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. 5:2 nasema, na Waashemi walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungo mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Sura ya 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na ache sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. 9. Basi Naamani akacha na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. 12. Je, Abana na Faripari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. 13. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa usingelitenda. Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akasuka akajichofya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi na kuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana isivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. 17. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa pagara mawili, kwa maana mtumwa wako atatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni iti aabudu humo, naye akitegemea mkono mwangu, nami nikichinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapochinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumwa wake jambo hili. Akamwambia, enenda kwa amani. Basi akamwondokea kidogo Mbali kidogo. Lakini Gehazi 20. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Msami asipokee mkononi mwake vile vitu alivyoleta, kama Bwana isivyo mimi nitamfuata mbio nipokea kitu kwake. Msike sana hiyo 20. Basi 21. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apiga mbio anakuja nyuma yake, alisuka garini amlaki akasema, je, ni amani? 22. Akasema, amani, bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wameniijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. 23. Naamani akasema, uwe radhi ukatue talanta 2. Akamshurutisha, akafunga talanta 2 za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitua mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. 36. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wachakazi? 37. Basi ukoma wa Naamani utakusika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni mwenye ukoma kama theluji. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5, mahali tumesoma ya 2 na 8 kuendelea, imesema vizuri vile Naaman aliponywa. Huyu ni mtu alikuwa mkuu wa kikosi, ni jemedari, lakini tunaona kuponywa kwake ni mwanamke msichana aliyekuwa na makosa akafungwa, aliyekuwa anatumikia kifungo. Yeye ndiye aliyetumwa aende kutumikia ile nyumba ya Naaman, afanya kazi kwa mke wake. Ndiye alienda akasema, kama bwana wangu angejua yule nabii ambaye ako Samaria, angeenda amponye. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaona ni mfanyikazi ndiye aliyeeneza habari akasema kunaye nabii. Nataka muangalie hili jambo. Yeye ni mfungwa. Kwa nini hakusema kwanza nifunguliwe? Lakini akawa na huruma vile alimuona yeye ni mgonjwa, anahitaji msaada, anahitaji aombewe. Tangu wewe mjue Kristo, tangu wewe uokolewe, tangu wewe ujue njia ya msalaba, hata jirani yako ajui umeokoka. Anaonanga unafaa, unatoka, unaenda, hata ajui unaenda wapi, hata umsalimii, hata amsalimiani. Halo, mbinguni tutafika wote. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, jirani anajua uko hapa? Ulimwambia asubuhi pake salama tunaenda church. Si umetoka hivi hivi? Hiyo ni ukweli. Umeenda hivi hivi. Lakini yeye ni mfungwa, lakini yeye anajitahidi na kusema nimepata nafasi, huyu nimeletwa nimfanyie kazi, ni mgonjwa, lakini kunaye nabii nimemjua, nabii mzuri amponye, ako Samaria. Akaambia bibi yake. Makofi kwa mama. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja, lakini nataka msike huu ujumbe leo vizuri. Kama wewe ni mfanyikazi wa nyumba, msichana kama huyu, Bwana asifiwe. Usiendeende kwa mzee mwenye nyumba kumwambia atoe manguo ufue. Ati baba nani tutakula nini leo? Hiyo sio kazi yako.
Biblia imesema uende kwa mama. Ala, uende kwa nani? Uanze huko chini. Mama watoto, kuna mpango gani leo? Bwana asifiwe. Lakini sio baba nani, ninaweza ongeza mshahara, mtazoeana na ni mbaya. Bwana asifiwe. Akaenda kwa mama akamwambia, kama huyu bwana yako mkubwa wangu jemedari, kama angejua kunaye nabii katika Israeli amponye ukoma, kwa nini hakuenda kwa jemedari mwenyewe? Alianza kwa mama. Na hata hapa kanisani tunaanzanga chini ama tunaenda kwa senior direct? Tunaenda tu direct. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nisalimiane hivi niona kama tuko pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Akaenda akasema kama angejua. Lakini wewe umejua. Umeokoka, hukuwa na kazi, umeombewa, umepata kazi. Ulikuwa mgonjwa, hata kama si ukoma, hata wewe uliponywa. Tulipoomba kwa hii madhabahu, maisha yako yalibadilika. Lakini swali, kama huyu alimuona mara moja na akasema, naona uponyaji mahali, wewe ulipona. Amen. Lakini umeambia wangapi, sikukuwa hivi zamani, Yesu ameniponya. Sikukuwa hivi zamani, niliombea mahali nikapata kazi. Kuja nikusike mkono, uenda uone ni wangapi wameshafanya namna hiyo? Maana sasa tunaenda kufunga mwaka kwa mapenzi ya Mungu. Mwaka hii umeonyesha watu njia. Usiinue kwa uongo nani. Mwaka hii umeonyesha watu njia. Nawaambia tuende ni pande hii. Bwana asifiwe. Jipigie makofi wale mfanya hivyo. Na Bwana awabariki, awaongezee neema, awape maisha marefu ya kuishi. Bwana asifiwe. Biblia imesema Elisha alipopata pia habari akasema wacha ache yule mfalme. Biblia imesema alipofika kwa Elisha hawakuonana. Bwana asifiwe. Hawakuonana na amekuja na mafarasi, ni mkubwa, ni jemedari, amekuja na fedha, amekuja na mali mengi, aletee mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kufika, Biblia imesema akapelekewa ujumbe na akaambiwa, nenda jemedari mpaka mto wa Jordan ujijofye ndani mara 7, ukoma ukuondoke. Alikasirika, alinungunika, alikuasika, akageuka aende. Akasema nilitania atakuja aombe Mungu wake apitize mkono wake mahali nimegonjeka aniponye. Ananiambia niende mto Jordan ili nijijofye ndani. Sikia vile alisema, hakuna mito mizuri kule kwetu kama Faripari na Dameski, ningeenda nioge huko mito mizuri katika Israeli, naambiwa niingie hii, siwezi ingia. Bwana apewe sifa. Sasa hapa mgonjwa ni nani? Ni yeye, lakini haoni, amefungwa. Bwana asifiwe. Biblia imesema wale watumishi wake wakamwambia, bwana wangu, ungeambiwa ufanye jambo kubwa kushinda hii, ungefanya, sababu wewe ni mgonjwa. Lakini sasa umeambiwa nenda katika mto Jordani ujichovye mara 7. Unajua mtu wa aina hii ataingia huko, ona, akishaingia ndani mara ya kwanza anajiangalia, bado. Bado. Bwana asifiwe. Anaendelea kukasirika. Wanamwambia mara 7. Bwana asifiwe. Tena anapendi mara ya 2 mto Jordani. Akiinuka anaona ukoma bado. Nasema hii mtu amedanganya. Anaambiwa isemekana mara 7. Endelea. Hiyo inatufundisha nini? Wakati umeinuliwa, wakati uko na mali, wakati wewe ni mdosi, heshimu kanisa, heshimu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati unanenewa na nabii, si hilo neno, si nabii anaongea, ni Roho wa Mungu anaongea ndani yake, ndiye anamwambia tenda hili ufanikiwe, tenda hili upone, maana Mungu amemtuma. Bwana apewe sifa. Sasa yeye amekuja, ametumwa apone, lakini ana maswali mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia imesema alipovumilia kwa kulazimishwa. Biblia imesema alipovumilia kwa kulazimishwa, alijaribu kujichovya mpaka mara saba. Mara ya saba akasimama. Sasa akapata nyama ya mwili wake. Ukoma umeondoka na amesafishwa mwili wake. Biblia imesema amekuwa kama nyama ya mtoto mdogo. Sasa akasimama akasema, nimejua hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Israeli. Sasa akabeba ile mataabu na masawadi, aletea mtumishi wa Mungu. Akamwambia vile Mungu anaishi, sipokei hii, nenda kwa amani. Bwana asifiwe. Tujiulize swali, wala tunaotoa sadaka, wala tunaotoa dhabihu, wala tunaotoa matoleo, kwa nini ilikataliwa? Si Biblia inasema tutoe, lakini kwa nini yake ilikataliwa? Bwana Yesu apewe sifa. Yake ilikataliwa. Yake ilikataliwa kwa sababu ilikuwa ya vikwazo. Ilikuwa ya vikwazo na kujiona na kujipiga kifua, ni mimi, ni jemedari. Angetoka huko apitise mkono, lakini hawakuonana. Aliambiwa na neno, enda ujichofye mara saba. Kwa hivyo alikuja kuonana kama amepona, ndiye alisimama akasema, ninajua sasa kuna Mungu aliye hai katika Israeli, anastahili kuabudiwa. Tangu wewe uokoke, watu wanakutambua kama mtu wa tabia za zamani ama kama mtu wa tabia mpya ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye akakataa kupokea kwa sababu alijua huyu mtu, wacha nimwache aende, ndiye ajue mali na taabu na vitu vyote ni vya Mungu, na asiona kama mimi ni maskini. Bwana apewe sifa. Ndiye aende kunyenyekea, siku nyingine arudi baadaye. Gehazi mtumishi wa Elisha akaja akasema, amemwacha aende na kila kitu. Halo? Kwa hivyo amemwacha aende na kila kitu, nitamfuata njiani nimwambie Roho amesema. Halo? Roho amesema nikufuate. Mwelewe, wala hawananga msimamo. Maroni mingi inaongea. Lakini pole. Bwana asifiwe. Akaenda mdanganye. Akaenda, Biblia imesema nitaenda mbio. Akasema nitaenda mbio. Naamani alipomuona anakuja, alishuka kwa gari lake akasimama, maana alimuona kule kwa Elisha. Biblia imesema alipomuona akamuuliza kuna amani? Akasema kuna amani, lakini wana wawili wa manabii kutoka mlimani wamenituma wakasema nikuje nichukue kitu. Roho amesema. Bwana asifiwe. Unajua yule amepona na alitaka kutoa, sasa atatoa. Ataamini hata hapo ni roho, anasema ataamini hata hapo ni roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipewa na akapewa mafungu mawili ya udongo, na akapewa na fedha, na akapewa na watu wawili wambebe. Ujanja ilifanyika alipofika mahali, aliwaambia simama hapa, akatua akaweka kwa nyumba. Ndiye akaenda akasimama mbele ya mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamuuliza, umetoka wapi? Nilikuwa hapa, hata sijaenda mahali. Hapa. Wachanja siku hizi ni wengi hata kanisani. Shetani ashindwe. Uliza mwenzako, unaonaje hii maneno? Umejaribu kudanganya uombe msamaha leo? Muulize tu. Bwana asifiwe. Unaona anadanganya mpaka inajaribu kuonekana ni ukweli. Hapa na pia Elisha akamwambia, pale uliporakiwa, pale uliporakiwa na ukasema mambo haya na haya, roho yangu haikuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Akamkataza, huu si wakati wa kupokea fedha, mavazi na mashamba ya misaituni na misabibu. Kwa hivyo ile ukoma, kwa sababu roho yangu haikuwa pamoja na wewe, ile ukoma imesumbua Naamani ikufuate. Biblia imesema akatoka mbele ya Elisha amejaa ukoma kama theluji, na akaambiwa si yeye sasa, yeye mwenyewe pamoja na kizazi chake wataishi na ukoma.
Kristo kama Bwana na Mwokozi, lazima ujue kama unatenda mema leo, hayo mema yatakufuata kwa watoto, kwa wajukuu, kwa vijukuu, mpaka kizazi cha 4 kuanzia leo. Kama umechagua neno hili la Kristo, kama umechagua kuongozwa na Roho wa kweli katika Kristo Yesu, ni kuonyesha utakaa, utaishi katika Roho, na wale watakaotoka nyuma yako, uzao wako pia watabarikiwa, kwa maana ulichagua njia iliyo njema. Bwana asifiwe. Ndio mnaona mambo mengi yanaendelea yaishi. Mtu anaweza iba, hata ajaribu kuchomwa, aokolewe na maaskari, aende amalize kifungo, akirudi hata wiki haiishi, hata wiki haiishi tena nauliza ni wapi tutapata kitu. Amesahau, ametumikia kifungo, ameteseka miaka mingi. Kwa hiyo ni roho ya uovu iliyo ndani yake. Kama ile roho itaombewa iondoke, imwache akuwe huru, hakuna siku atakuwa huru. Hata afungwe miaka 10, hata afungwe 20, siku ile atatoka, atafanya maovu. Hiyo inatuonyesha hata kama huyu Gehazi alikuwa ameokoka, amekaa karibu na mtumishi wa Mungu Elisha, kuna kitu alibakiza. Hakuwa amekamilika katika wokovu. Kuna kitu alibakiza ndani yake, hakuwa amekamilika. Hebu niulizie mwenzako, iko kitu kidogo umebakiza? Tuombe Mungu. Usije kupotea na ukoma kama Gehazi. Bwana asifiwe. Kwa maana angewapa aseme lile neno limesemwa na mtumishi wa Mungu. Kama mtumishi wa Mungu ndiye ametoa unabii, ndiye ameponya yule kupitia kwa neno la Mungu, ndiye amekataa kupokea mavazi mazuri, taabu, hizi vitu zote amekataa. Mimi ni nani nienda kupokea? Lakini kwa sababu kuna roho chafu ndani yake ya tamaa, akasema nitaenda. Amekataa vyote, mimi nitamfuata. Ndio mnaona makanisa yameharibika. Wengine atakuja akakaa kanisani anasikiliza ile lugha inasemwa nini, anasikiza kidogo, anakopi mambo mawili matatu. Siku kidogo amumuone kanisani, naenda anafungua kanyumba mahali, anaruka hivi, anasema Roho Bwana amesema. We mnauliza fulani alienda wapi? Bwana asifiwe. Baadaye mtasikia kunaye nabii ameweka kibao mahali, anasema nabii ameitwa vile Yeremia aliitwa. Bwana asifiwe. Tuko pamoja lakini Bwana asifiwe. Siku ile mtakuja kuchei mtu si wa ukweli, wacha mtu aingie hapo mwenye pepo. Ile pepo ya iko na nguvu vizuri, imusinde wamenyane huko mpaka watu wasindwe, ala, kumbe hapa hakukuwa na kitu. Bwana asifiwe. Unajua ile pepo itamsomea na itamsinda. Pepo inaweza kukusomea wakati uko na mwito, lakini utaiambia nimekunyamazisha katika jina la Yesu, itatii, itanyamaza. Lakini wakati uko na hiyo maneno ya uongo, utaruliwa hata manguo, na unajua huko hukuwa na nguo spare, utatembea uchi, utashangaa. Majirani pia watasema ametupigia kelele hapa siku nyingi, amepatikana leo. Bwana asifiwe. Lakini walioitwa na Mungu, waliotumwa na Mungu hawana tamaa. Kwa sababu hapa wewe ujiulize kwa nini Elisha anakataa asipokee taabu. Wewe unaonaje taabu? Taabu. Bwana asifiwe. Sasa vile leo tuko hapa tunasikia neno la Mungu, tusikie tu habari kwamba kuna mahali kunatolewa hata milioni 1 ama milioni mbili mbili. Tutakaa tumalize neno ama tutaendea milioni 2? Na vile mnaona uchumi ni mbaya, mnaonaje? 2 milioni sio shilingi 200, milioni 2, unaonaje? Bwana asifiwe. Mtaniacha peke yangu kwa ibada muendee hiyo. Bwana asifiwe. Shetani lazima atumie ile kitu anaona unapenda ili akuangushe. Kwa hiyo Gehazi akajua mkubwa wake amekataa, ataenda akaenda akatumia uongo, lakini ona amegonjeka. Ona laana ameleta kwa nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ndugu alipokuja pale nimwombee, nikamwambia Wewe msitacha warogi, wako ndio, lakini msitacha warogi. Ile samba mnakaa, ile samba si yenu. Bwana asifiwe. Nikamwambia si ni eka moja, si unajua historia? Si yenu hiyo. Mupeana kwa mwenyewe, mtoke hapa, mtapona nyinyi wote. Akaona hiyo jambo ni ngumu. Nikamwambia basi nieleze historia ya hiyo samba. Akaniambia kweli baba yangu alikuwa mwalimu na anko yangu, wakasikana pamoja wakanunua samba ikiwa eka 2. Ikasemekana watakatana kwa sababu ya uaminifu. Ikasemekana sasa kwa hiyo samba tuandike jina moja. Ule sasa mwingine anko akaandikiwa 2 acres, huyu akatoa pesa. Bahati mbaya mwalimu akakufa kabla hawajarekebisha yale mambo. Ule wa tamaa alipoona mwenzake amekufa akasema, mlete sakabati za kuonyesha shamba ni yenu, mtoke hapo haraka. Kwa hivyo akawahamisha, akachukua yote. Bwana asifiwe. Na mnajua maombi ya yatima, mjane na maskini, akiomba na kuna ukweli utapata shida. Bwana asifiwe. So wakaomba maombi mpaka wakanifikia. Na mimi nikamwambia ile shamba mnakaa, si unajua baba yenu alinyang'anya, ako hai? Ndio, enda mwambie hii shamba ni ya wenyewe, sisi tumehama kwetu, hata kama ni kidogo, kaeni ya kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kitu ile si yako, waachana naye. Bwana apewe sifa. Ili uishi, ili ubarikiwe, uone neema na siku nyingi katika dunia ya dhambi. Kwa hivyo hapa yeye akaenda kuchukua, akaona amefika, akaja akadanganya. Na akadanganya, anadanganya nabii. Unajua shetani ni mbaya. Bwana asifiwe. Wewe unadanganya mtu anakuona mpaka ile shilingi umeweka kwa mfuko. Unamdanganya nini? Bwana asifiwe. Ukija unaanza kusema leo sina kitu kabisa. Sina kitu. Na ukitabiriwa mpaka unaweza anguka chini. Sasa unasema una kitu na kwa mfuko iko kitu. Na hivyo ndivyo laana zinakuja. Kwa hivyo yeye hapa maandiko imesema aliporudi na kudanganya akalaaniwa. Bwana asifiwe. Leo jambo muhimu linatakikana ni msamaha. Na uwe tayari, ni msamaha, ni kutubu na kumwambia Mungu, nimedanganya hapa, nimedanganya mzee, nikamwambia 50,000 nimekopa, lakini ilikuwa yangu akanipa na faida nikaweka kwa akaunti. Lazima utubu. Tunaelewana hapo? Si unajua tu kuenda kwa ni yako, ulitoka ukarudisha ukasema nimetoka kwa ule mama na amesema kila 1,000 ni 300. So vile siku 50,000 mzee, tupige hii hesabu. Siliporudi ulijiongezea. Si unaona siko hapa wewe. Bwana asifiwe. Uombe msamaha, familia ni yenu yote wawili. Bwana apewe sifa. Haleluya. Uongo unaua na unaleta laana. Vile maandiko imesema, akaambiwa kuanzia leo toka na ukoma. Kwa hivyo kanisa tunakuja tupate mambo mawili, baraka ama laana, kulingana tumeenda mbele ya Mungu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna laana inakufuata, mahali ulidanganya, mahali ulifanya jambo lolote, laana ikakufuata, ama si wewe, babu ama nyanya, baba ama mama wakafanya, uombe msamaha. Na kwa sababu wengine mnaielewa, uombe msamaha, tuombe Mungu ili aondoe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mnaona hata Naaman alijaribu kuelezea Elisha kwamba huyu mtumishi wako hata nikimpea, kwa maana wewe umekataa kupokea, ataenda atoe sadaka ya hatia ya kuteketeza kwa ajili ya dhambi. Na unajua atatoa kwa miungu mingine, atatoa kwa Mungu. Kamwambia Naamani, hapana, nenda kwa amani. Bwana asifiwe. Alikataa kabisa, nenda kwa amani. Kuna sababu kwa nini ilikataliwa na nimewaelezea. Kwa hivyo wewe unapoenda kutoa mbele ya Mungu, jiulize, vile naenda kutoa hii itakubaliwa, ili nibarikiwe, ili nilindwe, ili nitakasike, nifunguliwe neema na baraka. Na ukija kwa mtumishi wa Mungu, kama una neno, endeni nyumbani tafadhali. Usipange maneno ya kuja kucheza, utapata laana. Biblia imesema kama una kitu ya kusema ni vizuri kuenda nyumbani. Usipange maneno. Kama ndoto itakuja usipange.
Walioota wanaonekana na nabii hata kabla hawajakuja kusema. Inaonekana yule alionekaniwa. Kama hujaonekaniwa, tulia. Siku itafika. Bwana asifiwe. Kama kuna pesa ulianzisha naye biashara, biashara ikui inayumba yumba, hiyo capital ilitoka wapi? Ijulikana vizuri. Kama ulikuwa umeandikwa mahali ukaiba, ukaanza nayo, itaanguka sababu pia wewe uliiba. Uombe msamaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaongelea na tunaambiwa wale watu wa kanisani watubu, wasitumie roho ya Mungu kunena kusema uongo. Unaona anaenda mbele na rudi anasema Roho amesema, na hana wasiwasi. Na siku nyingi amesimama, ameona vile neno lilitolewa na Naamani amepona. Jemedari ameona mambo makubwa, lakini bado shetani amemuingia na yeye amekubali, ametulia, atumike na shetani na ametumika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale wa kutumika na shetani sana sana, most of them hawako nje ya kanisa, wako ndani na tena wako karibu kidogo na watumishi. Si maandiko yamesema akiulizwa ulienda wapi? Nilikuwa hapa. Sasa hii ameweka vitu ile ya ukora mafasi nini kwa nyumba. Akaambiwa roho yangu haikuenda pamoja na wewe. Kwa hivyo akalaaniwa. Tunataka tuombe neema kwa Mungu, tuombe msamaha kwa Mungu, na wewe utubu. Chochote kile ambayo unaona hakijaenda sawa, mwambie Mungu, mimi ndio niko na makosa. Wacha kuenda kando kando. Kama unataka Mungu afungue hiyo mlango ambayo imefungwa, tubu na kumwambia Mungu, niondolee roho ya Gehazi. Hii ni roho ya tamaa, roho ya uongo. Mambo ya Gehazi ni mingi hapa kulingana na maandiko. Bwana apewe sifa. Anaenda anadanganya na amepanga vizuri na anasema sijaenda mahali, niko hapa. Sasa ilibidi atabiriwe. Unaona hapa, wakati alitabiriwa aliendelea kuongea? Aliendelea? Alinyamaza. Aliambiwa pale uliporakiwa na yule Naamani, roho yangu haikuwa pamoja na wewe. Vile umepokea hiyo vitu, huu si wakati wa kupokea, ni wakati wa kuombea hiyo ugonjwa iende. Na sasa kwa sababu ilienda na wewe umeirudisha, ikusike. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kutubu na kujitakasa na kumwambia Mungu, hapa nimekosea, Mungu nisamehe, bila shortcut. Na mahali ulienda ukapanga maneno ukaja ukasema uongo kwa mitume, kwa manabii, kama Gehazi, utubu. Utubu, Roho anakuonya leo, utubu ili laana iondoke kwako na ubarikiwe. Bwana asifiwe. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunapoenda nje, kwa sababu Bwana ametenda mambo makubwa. Biblia imesema Naamani alipoponywa, mara mingi mtu aliyemcha Kristo, mtu aliyemwamini Kristo, mtu aliyekubali kutolewa ndani ya dhambi kabisa, hata akikufa, hata uone kwa jeneza vile amelala, mpaka unaenda hivi unasema nirudi nione hii mwili tena. Wanasika hii mtu kama ako hai tena, unarudi kidogo, nifungulie. Uamini kwa sababu gani? Mwili wake umetulia. Mnaonaje? Mwili wake umetulia, ameoshwa kama nani? Kama Naamani. Biblia imesema akarudishwa kama mtoto mdogo. Enda uone mtu ameokoka. Samani hata akijipaka hii mafuta wameleta siku hizi ya pesa mingi, hakuna kitu, inateremka inamwacha vile alikuwa. Lakini kama amesema Bwana Yesu, ona neno moja tu, Bwana Yesu niokoe, dhambi na makosa, maisha yanabadilika. Lakini hii kusema Bwana Yesu unaonaje na hukumaliza hiyo? Umepakiza kitu kama Gehazi, uliza mwenzako, umepakiza kitu kama Gehazi, uombewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema siku zile zitakapofika tutabadilishwa hata na mavazi, tutaruka na tutaimba nyimbo nzuri kama ule wa Musa na mwana kondoo. Haleluya, hosana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kitu umebakiza, Bwana anataka aiondoe ili akufungue. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukiwa kanisani ubarikiwi, uko tu miaka nenda miaka rudi, Kuna kitu umebakisha na lazima iondolewe. Ukifuata sasa maisha ya Gehazi, hakuwa mtu mkamilifu. Bwana apewe sifa. Mpaka vile Naamani alipoingia, tabia ya Gehazi ikajulikana, si mtu mzuri, ako 50-50. Ukipata pesa yoyote, ukipata kitu yoyote imeanguka kanisani, usijaribu kuenda nayo. Bwana asifiwe. Kuonyesha uaminifu unaleta inatangazwa kanisa yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uepukane na laana na mambo yanaweza kukupata yasikuondokee. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama zamani ulitumikia, iwe ni roho ya uchawi, iwe ni roho ya devil worshiping, iwe ni roho ya uwanga, unajua hata hiyo inanenanga, inajiita nabii kama wale wa Baali. Usiposikiza vizuri itakuchanganya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wewe ndio unajua na Mungu mnatoana wapi na mnaenda wapi. Unaona mpaka yeye wa wapi anasimama anasema nimekuwa hapa. Na kuna wengine wanasemanga hivi, wanadanganya. Bwana apewe sifa. Lakini lilia Mungu, mwambie Mungu, hii kitu iliyo ndani yangu imefanya nisiriwe baraka hata nisiweze kusonga. Bwana apewe sifa. Mnaonaje? Iko hiyo kitu ama hakuna? Iko? Nasikia sauti ya watoto wanasema iko. Mungu awasaidie watoto waondoe hiyo kitu yenye iko, mbarikiwe. Si watoto ndio peke yao wamesema iko. Watu wasema mnaonaje? Si iko kwa watoto, watu wasema hakuna kitu. Kwa watu wasema iko? Oh, iko. Bwana Yesu asifiwe. Itaombewa iende. Ndio laana isiingie. Bwana Yesu apewe sifa. Vile unaendelea kudanganya, vile unaendelea kutenda maovu, vile unaendelea kujifungia neema na baraka zile Mungu alikupangia upate, utachelewa na miaka itasonga. Lakini kama utakubali na kutubu na kumwambia Mungu, nilikosea mahali, sikutii sauti, Mungu nisamehe. Bwana asifiwe. Ukisikia mtumishi wa Mungu amekuambia kama ni maombi, enda omba wa Father mara 7, amina mara 7. Wengine wanaenda wanaomba 9, anasema ndio nifunguliwe haraka. Anajua wewe ni nabii. Ala? Si wako wa aina hii? Anaongeza ama anapunguza. Bwana apewe sifa. Lakini tumesema tubadilike, si ndio? Tufanye nini? Tufanye nini? Na roho ya Gehazi, na roho ya Gehazi, na roho ya Gehazi itoke katikati yetu, ili roho wa Mungu peke yake atawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna wengine wanateseka na hiyo laana si yao, kuna mahali imetoka. Si tumeona hapa aliambiwa alaaniwe na jamii yake. Unaona sasa yeye kwa kudanganya alileta laana hata kwa jamii. Kwa hivyo yale unayoyatenda leo yataingia kwa jamii. Kuna mtu mmoja niliombea na nikamwambia mahali anaenda Mungu amsaidie, na atafute dhabihu nono asimamishe kwa Mungu amsaidie. Kama kwa familia watu wote wamesaliwa 13 na wote ni wachawi wote kabisa. Aliniambia wote. Sasa hapo utaokoka peke yako? Useme tu nimeokoka Bwana Yesu, hivyo nyamaza, utashinda hiyo vita? Hapana. Aliniambia ni wote. Kwa hivyo akasema yeye anataka ongozo na onyesho ni njia gani atafanya asimame katika Kristo. Kwa sababu kama ni wote, wewe niambie, umeokoka, lazima ufunge, umulilie Mungu, umtolee dhabihu, umwambie nikienda huko sasa hata chakula itapigwa huko sijui ni ya nchi gani, Mungu nisaidie. Maana ni peke yako out of the 13. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri ni mchezo hiyo? Hiyo ni vita kali. Mungu atakupigania na atakusimamia. Lakini ukisimama imara, hiyo ni jambo rahisi mbele ya macho ya Mungu. Utaomba na watageuka wote, wataanza kusema Bwana asifiwe. Lakini zamani walisema mambo mengine ya giza. Kwa hivyo hapa watumishi wakamsaidia Naamani. Mfanyikazi wa nyumba akasema kuna nabii mahali, mambo ikabadilika. Kwa hivyo badala ya fitina ile siku hizi wanasema ni msene. Kwa hivyo badala ya usherati na wizi na mambo mengine, ambia watu wengine mahali upo kazini, kwa biashara na mahali unaishi, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anainua, na wewe mmekutana na yeye. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Na utakapowaambia hivyo, unajua pia watu wa ulimwengu ni hatari, watakuangalia, anasema ukweli. Ile matendo yake ya zamani imeisha, ndio waanza kukufua. Tusimame tuombe Mungu ili aondoe hiyo roho katikati yetu na atende kulingana na mapenzi yake, ili kama kuna laana ililetwa na watu wengine, Mungu wa mbinguni aweze kuiondoa. Bwana asifiwe. Baba, kwa sababu kwako mambo yote yanawezekana. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na hata Yakobo. Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kwa wote wamesikia neno la leo. Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha, lakini ndani yake kulikuwa na ujanja. Mungu wa mbinguni ilituma apate laana na magonjwa ukoma, na ikawa ni laana kubwa hata kwa jamii yake. Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu, yeyote anaandamwa na laana au kutokana na yeye, umsamehe na uondoe hiyo laana. Yoyote aliyeasi na kutenda dhambi, Baba, laana ikamfuata. Siku mingi ameokoka, siku nyingi amekungojea, lakini haoni mabadiliko yoyote. Baba mtakatifu na Mungu mwenye nguvu, ninaomba kwa sababu Mungu unaweza. Mahali popote aliasi na kutenda dhambi, Mungu wa mbinguni mwenye heri, hata Petro alipoomba msamaha Baba, alisamehewa Baba, alisamehewa Mungu. Hata Gehazi akiwa mbele ya mtumishi wako Elisha, Baba hakuomba msamaha, alinyamaza tu. Ndio maana ukoma ulimfuata. Yeyote amesikia neno hili na ameliamini Mungu na ameliamini Simba wa Yuda, kiwa ni mchawi na amekubali kutoka kwa uchawi, Mungu msamehe na umfungue. Mungu msamehe na umfungue Baba. Mungu msamehe na umfungue Kristo. Kiwa kuna mwizi, Mungu wa ajabu, hiyo roho ya wizi na amekubali kutubu, Mungu naomba kwa uwezo na nguvu zako uondoe hiyo roho ya wizi ndani yake katika jina la Yesu. Utumie nguvu kuiondoa ili awe mtu mzuri akutumikie Baba. Utende makubwa kwa watu wako. Mungu wa Israeli mwenye heri, mwenye uwezo, neema na mamlaka, na yule amepagawa Baba na roho ya usherati, kuharibu hata ndoa na nyumba za wengine, usuke na kuondoa hiyo roho ndani yake, usuke na kuondoa hiyo roho, usuke Mungu na uondoe hiyo roho, usuke na kuondoa hiyo roho. Tumekataa hiyo roho iliyotumwa na Ibilisi Shetani kuharibu makanisa. Tumelaani hiyo roho ya uchawi, tumelaani hiyo roho ya uchawi, tumelaani hiyo roho ya usherati, roho iliyosukumwa na Ibilisi ili kuharibu makanisa Baba. Hiyo roho ya usherati tumekataa katika makanisa yote, tumekataa pepo hiyo ya usherati, tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho imejificha ndani ya makanisa Baba, kuharibu makanisa Baba. Hiyo roho ya usherati tumekataa kwa makanisa yote, tumekataa hiyo roho ya usherati, tumekataa. Tukatae kwa nguvu, tukatae kwa nguvu hiyo roho ya usherati Baba, hiyo roho ya usherati Mungu wa Yakobo inayoharibu makanisa, inayopinga roho, tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ya usherati Baba, kila pepo ya usherati tunaiamuru hiyo roho, shindwe itoke kwa watu wako, uwafungue kuwa huru, tena huru kweli kweli, katika jina la Yesu. Baba, utamalaki na utawale. Na hiyo roho yenye kuapa Baba, naona roho inaapa inasema haitaachana na uchawi. Uchawi haina mamlaka, uchawi haina mamlaka. Hiyo roho popote pale mali iko, hiyo roho popote pale iko, haina uwezo na haina mamlaka. Roho ya uchawi ilishindwa kutoka mwanzo, roho ya uchawi ilishindwa. Hata Simoni alikiri Yesu ni Bwana, hata Simoni alikiri Yesu ni Bwana. Kila roho Baba ya uchawi shindwe sasa na milele, amina. Uachilie moto kwa hiyo roho katika jina la Yesu, uachilie hiyo moto, utamalaki Baba na utawale. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka. Kila wale waliookoka na kukaa kanisani kama Gehazi, na kuna kitu ndani yao. Gehazi tumeona katika maandiko alikuwa ni mtu mjanja na mtu wa tamaa. Hiyo roho ya Gehazi katika makanisa tumekataa. Hiyo roho ya Gehazi tumekataa. Kila mmoja kataa hiyo roho ya Gehazi kwa nguvu katika jina la Yesu. Roho ya ujanja, roho ya tamaa.
Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu. Shinda hiyo roho ya Gehazi. Shinda hiyo roho ya Gehazi. Mungu Baba, naomba utawale. Kila mmoja mwenye Baba anaandamwa na laana iliyofanywa na watu wa kale, wawe ni mababu, wawe ni wakalimani, wawe ni wanyanya, wawe ni baba na wamama, awe ni yeye mwenyewe aliyefanya dhambi, laana ikamshika kama Gehazi. Tumekataa hiyo laana kuanzia leo ivunjike. Kila aina ya laana inayoleta vita, Baba ukaondoe hiyo laana katika jina la Yesu. Tumekataa laana ya kila aina katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa. Ee Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ondoa laana sasa na milele. Amina. Mungu Baba wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, utamalaki na utawale. Na ikiwa kuna wale waliapa wakasema wakipata kazi, wakianza biashara, watakuwa wanatoa fungu la 10, wakaenda wakawacha, wakarudi nyuma kama Gehazi, hiyo roho iliyowarudisha nyuma, wakapatwa na magonjwa wengine hawajapona. Tumekataa hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Tukataa magonjwa katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa iliyoletwa Baba kwa wale waliopo wakataa kutimiza. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, tumekataa hiyo magonjwa. Magonjwa ile imekataa kupona, haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu. Baba ushindwa katika jina la Yesu. Baba ushindwa. Yeyote aliyeasi mwenyewe na anajua dhambi na makosa yake, nimemwombea Baba msamehe, ili magonjwa muondokee, msamehe, ili kisirani muondokee, msamehe, ili magonjwa muondokee, msamehe. Yeyote aliyeasi na anaishi na magonjwa Baba, msamehe dhambi na makosa yake. Mungu wa mbinguni msamehe dhambi na makosa yake Baba, msamehe katika jina la Yesu. Baba msamehe katika jina la Yesu. Baba msamehe, msamehe Mungu wa Israeli. Naitisa msamaha kwa watu wako, naitisa msamaha Mungu wa rehema, wasamehe na wafungue Baba, uwarejeze, urejeze baraka zao, uri baganta rabosaya, utamalaki Baba na uonekane kwa njia zao, uonekane kwa ndoa zao, uonekane kwa kazi ya mikono, uonekane kwa biashara Baba, uonekane mahali wamefungwa wafunguliwe. Santa rabosika radaradai mwinge Yesu ribaganta rabosika radaya paraiganta sadarikairedin paragoto robosika Yesu rebai. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, yule umenionyesha aliyemwaga damu, umeondoa hiyo kifungo. Baba utukuzwe. Asante Baba, umemfungua, umemsamehe Baba. Tuburi baganta rabosaya, uinuliwe Mungu wa Yakobo, utukuzwe kwa ajili wewe ndiye Mungu. Paragaita rabosika radaradai. Baba mtakatifu mwenye nguvu, hatuna jambo lingine la kusema ila wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Bwana wa majeshi utawale. Imesemekana Baba kuna korona mpya inakuja na inasemekana iko na nguvu. Wewe ni Mungu, uko na nguvu, unashinda hiyo korona mpya inakuja. Uko na nguvu na uwezo na mamlaka. Tumeteka nyara hiyo magonjwa ya korona katika jina la Yesu. Hiyo korona mpya inasemekana iko na nguvu, hizo nguvu ziishe katika jina la Yesu. Hizo nguvu ziishe, hiyo korona ziishe katika jina la Yesu. Uonekane kuna South Africa, uonekane kuna South Africa, mahali ya ugonjwa imeanzia Baba, kuna South Africa uonekane, umalize hiyo korona mpya Baba, umeimalize katika jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Tumeifunga isienee, tumeifunga katika jina la Yesu. Yesu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na mamlaka. Vile ulimponya Naamani, vile ulimponya Naamani, vile ulimponya Naamani Baba, yoyote yule amekubali umuponya Baba awe mzima, umupe maisha marefu. Vile Baba uliosa Naamani akawa kama mtoto mdogo nyama zake. Yule ameteseka na magonjwa Baba, iwe ni magonjwa ya tumbo Baba, iwe ni magonjwa ya asma Baba, iwe ni magonjwa ya kifua Baba, iwe ni magonjwa ya miguu Baba, iwe ni arthritis Mungu wa Yakobo, iwe ni magonjwa ya mgongo Baba, iwe ni magonjwa ya kichwa Baba. Mungu aondoe hiyo magonjwa kuanzia leo. Mungu aondoe hiyo magonjwa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya magonjwa. Wewe ndiye Mungu unaponya. Akaambiwa Naamani kule Baba Samaria kuna nabii atamponya. Baba, naitiza nguvu zako, siwaponye wale wameamini, siwaponye wale wameamini, siwaponye wale wameamini katika jina la Yesu wapone. Hata wale wamelala wapone, hata wale Baba, ile mifupa mikavu uliweza kuifanya ikawa na pumzi, ikawa na uhai. Mungu, wale wameelemewa wainue tena, wainue tena, wainue tena katika jina la Yesu, wainue tena wale wametubu, wale wamejifungua, wapokee neema mpya, wapokee uponyaji, wainuliwe kwa jina la Bwana Yesu, watakasike popote waendapo, wapate kibali mbele yako, wainuliwe Mungu wa Yakobo, watakase katika jina la Yesu, waone neema na baraka, wafunguliwe Mungu, na wale walitigwa na Shetani, roho ya ujanja kwa midomo yao, ukaondoe hiyo roho milele na milele, ukaondoe hiyo roho ya ujanja milele, ukaondoe hiyo roho ya ujanja milele, watakase, wafungulie neema na baraka maishani. Nimewaombea heri na baraka, vile Elisa alisema Naamani akapona. Nimesema Baba, yoyote aliye na ugonjwa, yoyote amelemewa, yoyote amefungiwa baraka, kuanzia leo katika jina la Yesu, apone na afunguliwe baraka, apone na ahisi, aone mkono wako, ahisi maisha ya amani. Tenda mema kwake, amekukimbilia, amekuamini, na hataamini miungu mwingine. Ni wewe kimbilio na tegemeo. Umuinue Jehova, umuinue Mungu wa Yakobo, umbariki akutukuse. Asante Simba wa Yuda, kwa sababu umesikia ombi letu na umetenda. Pokea sifa na utukufu. Uwakumbuke yatima, wajane na maskini, uwainue, uwainue. Utakase nchi yetu ya Kenya, uikumbuke Baba, uifunike na damu ya Yesu, na Blessed na Beauty na wote wa Boston mikononi mwako wote. Tunaomba roho ya amani na roho ya baraka katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Enyi wanadamu,
Enyi wanadamu, sikilizeni.
enyi wanadamu,
Enyi wanadamu, sikilizeni.
enyi wanadamu,
Enyi wanadamu, sikilizeni.
Chochote kile unachopanda
Ndicho utakachovuna.
ndugu.
Ukipanda chuki kwa wenzako,
nawe pia utavuna chuki.
Tawi lisilozaa matunda mema,
Hukatwa na kutupiliwa mbali.
Tawi lisilozaa matunda mema,
Hukatwa na kutupiliwa mbali.
Za matunda mema,
Kukatwa na kutupiliwa mbali.
Tawi lisilozaa matunda mema,
Kukatwa na kutupiliwa mbali.
tupiliwa Yule mtu wa Mungu
Aliye na imani mwishowe atabarikiwa.
mwishowe atabarikiwa.
Hebu tukumbuke Ayubu yule mtu wa Mungu aliye na imani na mwishowe akabarikiwa.
Mwishowe atabarikiwa.
Hebu tukumbuke Ayubu yule mtu wa Mungu aliye na imani na mwishowe akabarikiwa.
Mwishowe atabarikiwa.
Chochote kile unachopanda ndicho utakachovuna.
Kile unachopanda ndicho utavuna.
Ukipanda chuki kwa wenzako, wewe pia utavuna chuki.
Zako wewe pia Tawi lisilozaa matunda mema,
Kukatwa na kutupiliwa mbali.
tawi lisilozaa matunda mema,
Kukatwa na kutupiliwa mbali.
tawi lisilozaa matunda mema,
Kukatwa na kutupiliwa mbali.
liwa
Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, kilichopewa na Mungu. Kuna kiwanda kimoja kiteule cha kusimama watu wote, kilichopewa kwa kila mwanadamu, kilichopewa na Mungu. Wengine watafukuzwa,
Ondoka uende,
sikujui
Wewe ondoka uende, sikujui, sikujui wewe. Kazi zako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe.
Bwana Yesu alikuja
Kuchukua dhambi zote za mwanadamu, atakuja kuchukua walio wake